Vita inayoendelea kati ya Iran na Marekani au na Israel. Iran anashambuliwa na mataifa mawili, Israel walioungana na Marekani, wako wanamshambulia mtu mmoja na yeye amereact kwenye mpaka wake. Wanasema kuna mafuta yanayotoka Irani hayawezi kuingia Afrika kama mpaka wake umefungwa. Sasa akifunga mpaka wake wa kupenyeshea mafuta kuja Afrika, sisi ndio tutakaoangamia. Viwanda vyetu vitalala, vitakufa, magari yetu yatapaki majumbani. Tunategemea mafuta mengi sana kutoka Iran. Kwa hiyo tunahitaji kuiombea kweli kweli, na tunatakiwa kama Watanzania tusiende na mkumbo wa kidini. Hii wala sio vita ya Wakristo na Waislamu. Maana mwingine anawaza Israeli sasa amempiga nani Irani, Irani anampiga Israeli na Marekani naye ameingia anapiga. Kwa hiyo unaona hii ni vita ya Ukristo, ile si Islamic State. Hakuna. Waisraeli kwa dini yao kubwa ni Wayahudi. Wayahudi hawasali kama Wakristo kwa taarifa yako. Wako tofauti kabisa. Wayahudi ni dini kabisa kama dini nyingine. Wana mfumo wao kabisa wa kuabudu, wa kumtafuta Mungu wao. Kwa hiyo usiingie kwenye mkumbo hapo. Kinachoendelea hapa, anapopigwa Iran na Israeli, huwezi kujua kwa sababu yuko kinyume na dini yake ya Kiyahudi. Atakapotoka hapo anaweza kawavamia hata Wakristo pia na akashambulia vile vile. Tunahitaji kuomba dunia iwe mahali salama pa kukaa. Kule wakimalizana kule, huku sisi ndio waathirika wakubwa. Uchumi utashuka, mafuta hakuna, wapi tunapata petroli au diesel? Lakini angalia marafiki wa Israeli ni kina nani? Faransa, Uingereza, Ujerumani, Canada. Wakireact hawa wote wakasema wamsaidie, tuna wakati mgumu. Marekani alikuwa ametengeneza base yake Dubai, imepigwa Dubai. Dubai wamefunga anga sasa hivi, hakuna ndege kuelekea Dubai. Air Tanzania jana wametangaza wamestopisha safari za kwenda Dubai, wamestopisha. United Emirates imefunga. Hali sio nzuri, lakini kuna Watanzania wangapi wamewekeza Dubai? Wamewekeza. Kama safari za Dubai Air Tanzania wamesitisha, hazipo. Haya, vipi shirika la ndege la Air Tanzania zitaingiza hela? Hakuna safari. Kama walikuwa wanakwenda Dubai kwa wiki mara mbili, mara tatu au mara nne, sasa hakuna kwenda kabisa, wamefunga. Kwa hiyo pesa zinazoingia kupitia business class hazipo, economy class hazipo. Ndege imekaa hapa, inaenda miaka mingapi hiyo vita? Marafiki wa Iran wako Yemen, wako Lebanon, wako Palestina wakiongozwa na Hamas. Lebanon wako Hezbollah, na wote sio dhaifu. Je, hawa na wenyewe wataenda kuungana vipi kumtetea ndugu yao? Utawala wa falme za Kiarabu utakuwaje? Na haya mataifa mengine wakiona kwamba wameungana Yemen na wengine wakashika wanaanza kumsaidia. Vipi Ufaransa watakaa kimya wasimsaidie Israeli? Vipi Ujerumani? Vipi Uingereza? Vipi Canada? Watakaa kimya wasimsaidie? Wataingia. Wakiingia tunaenda kwenye vita ya tatu ya dunia. Nani anayekwenda kuathirika hapo? Sisi. Kwa tunahitaji hapa kuomba Mungu sana. Mmenisikia? Tuombe Mungu sana sana, sio kidogo, sio kidogo. Kwa kila mwenye moyo wa Mungu, mwenye uchungu na dunia hii, kesho Jumatatu, Jumanne tuwe kwenye maombi kuombea dunia. Alhamisi pia kwenye maombi tuombee dunia. Maombi maalum ya kuombea dunia ya chapo yapelekwe mlima wa maombi. Na kila mwenye mzigo wa maombi, mwenye uchungu na dunia na nchi yake, tuendukane mlima wa maombi ili kuomba Mungu aingilie kati.